Kweli mitaani tuko na security?
Hakuna.
Lakini tunalipa ushuru ama hatulipi ushuru?
Tunalipa.
Tunalipa ushuru. Sai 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 sai. Pressure panda panda, pressure. Pressure panda panda, pressure.
Panda.
Pressure panda panda, pressure.
Hii inaendea kwa County Assembly ya Mombasa pamoja na governor na CC wake wote na inspectorate. Tunataka kujua management ya funds Mombasa iko vipi, sawa? Na tunataka kujua kwa nini hamtaki kutueleza budget vizuri na bylaws ambazo zinatembea. Nina shida sana na bylaw ya maji. Siwezi vuta maji kutoka kwa offset alafu nakuja unaniambia wewe mtu wa Mawasco ati kwamba ati oh, mita pipe yako inaanzia kwa mita. Hiyo hatutaki. Mnafaa kutueleza hizi bylaws zinakaa vipi. All CECs mtueleze financial bills zenyu zinaendelea aje. Hiyo pesa yote mmepotea inaenda wapi? Tunataka kujua na tunakuja.
Kwa yangu kidogo, kwa majina naitwa Nelias Machar. Yangu sio mengi. Vile vijana wamesangana, mimi sio kijana, mimi ni mzee. Lakini najiunga vijana leo. Vijana leo. Tunasema Zakayo
Ashuke.
Shuke. Wale watu wa kupeleka sijui wapi, wanajeshi wetu wanapeleka ng'ambo wapi, wengine Somalia, waregesho Kenya hapa. Tupigane na sisi wenyewe hapa. Na habari ya maskari wachunge raia, sio kupiga raia, piga adui. Hata sisi tunaokoa hawa maskari wenyewe, hawajui. Tunaokoa hawa, hawana mshahara, mshahara yao ni kidogo sana.
Wanakatwa mshahara, mshahara nyumbani.
Ndio sababu tunahara barabarani. Wenye tukutuku hapa 50 ndio upite feri 50. Kila mahala mwananchi.
Mzee, tupe maoni yako mzee.
Siku ya leo ninataka vijana wasimame moja kwa moja na tuko gangari kinoma, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuogopa mpaka tupate nini haki yetu. Na tunaomba Rais Ruto akae kijua mpaka angalie vijana. Jambo la kwanza, saa hii kuna njaa sana, vijana wanaumia sana. Ya pili, hakuna kazi kwa vijana. Sasa vijana kama hawana kazi watapata pesa wapi? Watakula wapi? Na hao vijana pia wamesoma, kama ni wasomi, kuna wasomi. Hao vijana kuna magraduate. Tunajua Bwana Ruto, wewe pia ulifundishwa, na kuna vijana pia hapa wameiva na wameiva kabisa. Sasa sisi tunaomba muangalie hiyo kitu kwa makini kabisa. Bwana Ruto, sisi hatutasimama, hatutasimama, hatutarudi nyuma kabisa, na tuogopi. Kama ni mbio ni mbio mbio, kama ni fujo, kama ni kupigana, hapa kuna watu wanajua kupigana. Kama ni mangumi tunajua. Kwa hivyo sasa tunaomba hakuna kuogopa. Wewe hivyo hivyo.
Mimi namuomba tu Mheshimiwa Rais wa Roho Mtakatifu ya kwamba zile kampuni zote zenye zilikuwa zimefungwa katika Kenya hii ziweze kufunguliwa na vijana waajiriwe katika hizo kampuni zetu, kwa sababu hizo kampuni za hapa Kenya na zinasaidia vijana hapa hapa Kenya. Kwa hivyo sisi tutamuomba Mr. President, hizo kampuni zenye ambazo zimefungwa hapa hapa Kenya tufunguliwe, sisi tuweze kufanya kazi na roho yetu.
Hatumuombi, tunataka. Ruto the number you are calling.
Baada ya mimi utaongea. Nataka kuongea kwa niaba ya Kenya. Tunajua Ruto ni mtu wa kutenga na kutenda. Jana tuliona alitenga na akatenda na akasema Ford Foundation ndio ina support Gen Z. Sisi hatusapotiwe na Ford Foundation. Jana hiyo yake ametenga, na madaktari wanafaa walipwe vizuri kuliko wabunge. Wabunge wanalipa mshahara 500,000 kwenda juu, ili hali daktari akisema ongeza mshahara anasema anafaa alipe shilingi 70,000. Hiyo haiwezi. Hatutaki huo uongozi. Daktari chukua.
Gen Z power! Gen Z power! Sasa wametuzoea, si ndio? Wametuzoea na sisi ndio dawa yao, si ndio? Sasa tunataka watuonyeshe penye wameficha mili, kama ni mochari tutaingia, na this be a warning.
To all those politicians huko nje, wasitubebe ufala. Sisi si wale wazazi wetu bana, na tutawafungia. 2027 tunawafungia, ama tufiche ID. Hawata vote, hawata vote. We are the majority.
Hawatatoka kwa nyumba.
We are the majority. Na kama hawatataka sisi tupige kura, basi tupige kura. Vijana power! Vijana power! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! MPs must go! MPs must go!